E bwana, tuko hapa na coach wa Ruvu Shooting, ataenda kutuelezea ni nini au anatuahidi nini wananchi wake, mashabiki wa Ruvu Shooting, maana tayari wameshindwa kufanya vizuri kwenye mechi iliyotoka. Wewe kama coach unaongeleaje katika matokeo mliyopata?
Ya, sisi tumefungwa kweli goli 2-1, tumecheza mpira mzuri, tumepata nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, lakini tunajua wapi tulipoangukia. Baada ya askari ambao ni vijana kwenda kozi, pale ndio timu yetu ilianza kuyumba. Lakini tutaenda kujipanga, tutarudi na timu yetu msimu ujao. Mashabiki waendelee kuwa na sisi, sisi ni timu ya taasisi, tutaenda kujipanga upya. Kwa hiyo msimu unaokuja wa ligi daraja ya kwanza, tutacheza ligi daraja ya kwanza na uhakika tutarudi Premier League. Ligi hii imeshaisha, tumeshuka. Sisi tulishuka mapema baada ya KMC kushinda, na watu wengi wanasema sisi tulishuka na Simba. KMC alivyoshinda basi tukawa tuna uwezo wa kufikia zile pointi ambazo wanazo wengine. Lakini timu yetu ni ya ushindani na tumesema tutashindana mpaka mwisho. Nafikiri umeona. Sasa fanya comparison mwenyewe, timu inayoshuka daraja na inaenda michuano ya kimataifa. Unaona kuna tofauti eh? Kama mchambuzi, tathmini sana timu yenu ambayo inaenda michuano ya kimataifa. Kama inacheza na timu ambayo inashuka daraja afu inazidiwa kiasi hicho, bado wanatakiwa wajifunze kitu. Sisi msimu ujao tunaenda kupambana, sababu kule na penyewe kuna ushindani, lakini tutapambana kuhakikisha tunarudi. Hatuwezi kuwadharau walioko kule. Ligi daraja ya kwanza tunaijua, tushapandisha timu 5, kwa hiyo tunaenda kupambana tena.
Wewe kama kocha, kabla ya mechi hii kuanza, ulikuwa na matarajio gani?
Mimi matarajio makubwa siku zote kama askari, timu yangu ishinde. Sijaja hapa kwa ajili ya kupoteza, na huwezi kuambia wachezaji wako hii mechi utafungwa, no. Tunajiandaa kwa ajili ya kushinda. Basi tumepoteza, part of the game, tutaenda kurekebisha wapi tumefanya makosa, tuendelee, sababu tuna mechi ngumu na Dodoma Jiji. Hata kama tumeshuka, sisi tunashindana. Tunashindana ili kuimarisha ubora wa ligi.
Bwana, asiyekubali kushindwa si mshindani, na huyo ndiye alikuwa kocha wa Ruvu Shooting. Kama tulivyoona, amezungumzia mechi waliotoka kushindana nao, wamezungumzia siku zote asiyekubali kushindwa si mshindani. Wamekubali wameshindwa, lakini bado wamesema wanapambana.